Usikate tamaa. Ukumbuke pia kuwa Kristo ametuambia tuvumilie hadi mwisho, tutashinda. Injili ya Mathayo sura ya 10 aya ya 22. Kumbe Kristo awe kitulizo chako daima. Yeye anayetuambia tazama, mimi niko pamoja nanyi siku zote mpaka mwisho wa nyakati. Injili ya Mathayo sura ya 28 aya ya 20. Kumbe sisi kama wawakilishi wa Kristo, basi yeye ametuhakikishia hawezi kutuacha, na sisi tusikate tamaa. Na unapopata changamoto ndio unaimarika zaidi, kwa sababu unajifunza na baadaye utaona vile vikwazo unavivuka. Dalili za kushindwa kiuongozi. Mtu wa nje anaweza kugunduaje kwamba kiongozi wangu ameshindwa? Uvivu, kutokuwa na moyo wa kazi. Kiongozi ukianza kuonyesha uvivu, tayari kazi imekushinda. Ni ishara mbaya kwamba kazi imekushinda. Alafu kubakia kupiga kelele tu, kulaumu, kulalamika. Sasa kiongozi unalalamika kiasi hicho, baadaye unakimbilia kujiuzulu wakati wa shida. Ule ni msalaba, lazima ubebe mpaka mwisho. Usikimbilie kujiuzulu. Pambana. Alafu kutowajali unaowaongoza ni ishara kwamba wewe kazi imekushinda. Kutowajali unaowaongoza. Alafu kuwagombanisha wale unaowaongoza, kutenga vikundi ni ishara kwamba uongozi umekushinda. Ni dalili kama kiongozi wala kuunganisha jumuiya uende kanisa unaweka makundi, ni ishara mbaya. Alafu kuvunjika moyo, kuwa na uchungu, kukata tamaa ni ishara mbaya kwa kiongozi. Kiongozi lazima uwe imara. Alafu kutoa udhuru siku zote, kila mara. Takao vinaitishwa, mimi sijui nimesafiri nimeenda, mimi nina msiba. Hiyo ni ishara mbaya, uongozi umekushinda. Unatoa udhuru kila siku wewe mwenyewe, misiba gani? Unakosa kwenda kwenye vikao kuogopa lawama. Una kesi ya kujibu, hujatoa ripoti ya mapato na matumizi, na singine umesafiri. Alafu ishara nyingine, kiongozi kuamrisha tu kama askari, kutotoa nafasi ya mjadala kwa wenzako. Nakosa ujasiri wa kukosolewa. Nilichosema nimesema. Hapana. Hapana. Kumbe hizo ni ishara chache za kuona kwamba kiongozi mambo yanamshinda. Hitimisho. Kanisa Katoliki linaundwa na mafiga matatu ya mapadri, watawa na walei. Waamini walei mna nafasi kubwa na muhimu sana ndani ya kanisa. Hivyo uongozi wenu bora katika kanisa umeleta mafanikio na maendeleo mengi yasiyohesabika, na hivi tunaona fahari juu yenu. Uongozi ni kipawa na karama kutoka kwa Mungu. Kumbe uliopata dhamana ya kuongoza wenzenu, basi ongozeni kwa upendo, ongozeni kwa unyenyekevu, kwa ukarimu na majitoleo makubwa, na Mungu atawabariki.